Kamati ya kiufundi kuhusu ushirikiano wa serikali kuu na za kaunti inataka kukutana na gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime kuzungumzia changamoto za mgogoro baina ya binadamu na wanyamapori. Hali hiyo imechangiwa na ukaribu wa hifadhi ya kitaifa ya Tsavo. Mwanahabari wetu Kate Simiyu hivi sasa anahudhuria kongamano hilo ama mkutano huo na anaungana nasi moja kwa moja. Tueleze zaidi kuhusiana na kinachotarajiwa kuzuka kutoka kwenye mkutano huu, hasa kuhusiana na changamoto za mgogoro baina ya binadamu na wanyamapori.
Naam, Nimrod, nakupata vyema kutoka hapa Mwatate. Na katika ni maeneo ya makao makuu ya kaunti ya Taita Taveta, afisi ya gavana Andrew Mwadime, ambapo hii leo mapema asubuhi kamati ya kiufundi ya mahusiano ya kiserikali imeweza kufika hapa kuweza tu kuwa na mazungumzo na viongozi kutoka kaunti hii ya Taita Taveta wakiongozwa na gavana Andrew Mwadime. Tukumbuke haswa wakati huu ambapo janga la ukame limezidi kukithiri kaunti hii, tumeweza kuona tu mahusiano kati ya wakazi wa kaunti hii na wale maafisa wa KWS katika kaunti imezidi kudorora kutokana tu na hali ambapo wanyama wanazidi kuvamia maeneo ya makazi ya wakazi wa eneo hili, na hivyo basi hatua hii tu imekuwa mojawapo ya kuweza kujadili miundo misingi bora kuweza kuhakikisha kwamba basi wanaweza kupata suluhu ya kudumu kuweza kuona tu basi wanyama ambao wamekuwa wakisumbua wananchi maeneo ambayo yamekuwa yakizidi kuathirika, basi wanaweza kupata suluhu ya kudumu. Tukumbuke tu bajeti ya shirika la wanyamapori imeweza kukaa na hivyo basi imeweza kuchangia tu pakubwa kwamba maeneo ambayo hayakuwa imekamilika kuweza kukamilisha ua ya umeme katika maeneo haswa ya Sagala, Mwatate, Bura na Maktau haitaweza kukamilika ilivyokuwa imepangiwa. Na hivyo basi kwa sasa ni mazungumzo ambayo yanaendelea katika afisi za gavana haswa hapa katika eneo la Mwatate, na tunatarajia tu kwamba wakati wowote sasa itaweza kukamilika na tutaweza kupata tu ni yepi ambayo yameweza kuafikiana katika mkutano huo. Na tukumbuke tu zaidi ya watu 200 waliweza kuathirika mwaka uliopita kutokana na uvamizi wa wanyamapori eneo hili, na waliweza kufidiwa zaidi ya shilingi milioni 180. Na kwa sasa tu gavana Andrew Mwadime tayari hapo mbeleni aliweza kuweka wazi kwamba hawataki kuona kwamba kila wakati kuwe na uvamizi huu ambao utakuwa ukiathiri wakazi wa eneo hili, na pia tumeweza kuona vyakula vikiweza kuharibika shambani, ndiposa wengi kwa sasa hawana vyakula, haswa wakati huu ambapo kaunti imezidi kuweza kuweka miundo msingi kuweza kuhakikisha tu kwamba maeneo ambayo yameathirika zaidi wanaweza kupata chakula. Ila kwa sasa sina mengi zaidi, ila tuweze kusubiri tu wakati ambapo mkutano huu utaweza kukamilika, basi tutaweza kuwajuza watazamaji wetu ni yepi ambayo yatakuwa yameweza kuafikiana baada ya mkutano huu. Nikiripotia kutoka tu eneo hili la Mwatate, sina mengi ziada ila iweze kukurudisha kwako studio Nimrod.